Inaitwa effects za Microsoft. Nimeona niweke wazi juu ya kizazi kinachotatiza mind za wazazi. Tusipokuwa jahazi, I'm afraid tutalea majambazi. Effects za Microsoft si micro na soft. Effects za Microsoft ni macro, macro and not soft. Waliposikia an apple a day, an apple a day keeps the doctor away, walidhani for them kukuwa healthy kitu walihitaji ni iPhones. Walidhani cure ni kuon tablets, smartphones, selfie sticks na maybe power banks badala ya blood banks. Naongelea generation yenye kitu wapa stress sahi sio poor grades tena, but kitu wapa stress sahi ni notification ya battery low au text inasema dear customer, your data bundles are below. Generation yenye ina dreams za kuwa madaktari but hawataki kuperuse madaftari. Kushika kitabu ni tabu, studying is becoming a taboo. Generation yenye imeiva kuhandle Infinix, Samsung, Tecno na Wiko, but ukiwapeleka kitchen hakuna food inaweza iva juu juu kuhandle sufuria, plates, cups au mwiko.
Kuna rice cooker.
Generation yenye maboys tuliacha kupenda passion juice, mango juice, apple juice. Sasa hii tunapenda majaman juice. So nimeona niweke wazi juu ya kizazi kinachotatiza mind za wazazi. Tusipokuwa jahazi, I'm afraid tutalea majambazi. Imefika time vijana tumependa farming sana, vijana tumeingilia agriculture sana mpaka tuka invent crop tops. Imefika time mazee, kila dem social media ni mlami. But ukirudi home utakutana na walami wakitamak street za Kabro na road za Mara mtu mtaani. Warembo wanalia hakuna kazi yetu, wao ndo wame blow jobs away. Wengine wakisaka degree campus kwa miaka kaa 6, wao mazee wao wamehost ma sponsors ndani ya mabed 6. Such girls ndo siezi marijuana, effects za marijuana kwa brain. Before lay foundation kwa face, my sister ensure umelay foundation kwa brain. Ndio maana nimeona niweke wazi juu ya kizazi kinachotatiza mind za wazazi. Tusipokuwa jahazi, I'm afraid tutalea majambazi. Imefika time mazee, fishers of men wameanza kuwa fishy. Mpaka kwa kanisa sahii kumejaa mawanabi na kwa pulpit wa uongo manabii. Tumesahau God mpaka the only time boy ata kneel down na kuomba if haitakuwa marriage proposal, then atakuwa kwa ofisi ya prince akiomba msamaha. Na juu wetu tuliambiwa ujana ni moshi, tukaamua base zetu zote tutaziturn into smoking zone. Wengine wakijenga nchi, sisi tuna build castles in the air. Na ukiombea maboys do anything you are able so long as uweke food kwa table. Usiku tunapata raia wamemeza madaga ndo ati kesho kwa meza kuwe na mchuzi wa dagaa. So no need to massage this message. Nimeona niweke wazi juu ya kizazi kinachotatiza mind za wazazi. Tusipokuwa jahazi, I'm afraid tutalea majambazi. Amunga.